Wapiga mbizi kutoka Afrika Kusini wamewasili nchini kusaidia katika oparesheni ya kumtafuta mama na bintiye waliozama kwenye bahari Hindi baada ya gari walimokuwa kuanguka kwenye feri katika kivuko cha Likoni. Hata hivyo, wapiga mbizi hao watategemea pakubwa teknolojia katika oparesheni yao ikiwa siku ya 9 baada ya mkasa huo.
Kuwasili kwa kikosi cha Afrika Kusini huenda kwa kiasi chake kukaimarisha kwa haja operesheni ya uopoaji ambayo imechukua siku 8 sasa. Wapiga mbizi wa humu nchini wakishindwa na giza na mawimbi baharini, kando na tatizo la kina. Ubora wa kuwepo kwa mashine hizo za kiteknolojia. Aidha,
Picha ambayo kwa sasa tunaangalia kutoka juu, zile picha zitakazokuja zitapiga kwa pembe na kutoka chini. Kwa hivyo zitatusaidia, yani teknolojia itatusaidia ku identify object pale chini, na zikiingia tutamwonyesha. Ndio maana tunasema tutaenda nazo pale ndani ya maji. Media house moja itaingia na atakuwa ana brief nchi mzima kutoka pale live.
idadi haswa ya wapiga mbizi katika vikosi hivyo haikuwekwa wazi mara moja, ila wapiga mbizi watano walikodishwa na familia kutoka taifa la Afrika Kusini kupitia kampuni ya Subsea.
Serikali pia imeongezea nguvu, imeleta expert wengine watatu wamefika kutoka South Africa, na mashini pia zimetoka nchi nyingine, zikifika tutamwambia zimetoka wapi.
Na walikuwa washaweza kukagua.
Huku wanahabari wakitengewa nafasi mita 300 kutoka eneo la tukio, operesheni hiyo ya uopoaji bado inaendelea, mashine nyingine za kiteknolojia zikisubiriwa kufika humu nchini leo usiku. Ikiwa siku ya 9 baada ya mkasa huo, familia ya mama na mwanawe waliozama wangali kusalia na matumaini. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.